Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
TV ameifanya ambayo hata Diamond Platinumz hajawahi kuifanya. Kafanya kolabo na kina Maluma. Tena kina Maluma wakiwa wanamfuata wanamuomba kolabo. Kitu ambacho kwa Diamond hakijatokea. So it's a family. It's a family. Hakuna chuki, hakuna ubaya ndani yake. Hakuna.
Vipi kuhusiana na Next Level? Kwa sababu hapo awali walisema kwamba Next Level Music ni kama tawi la WCB. Sasa hivi Rayvanny amejitoa pale. Bado Next Level itakuwa inahusiana tena na WCB kama walivyosema hapo mwanzo?
Hakutakuwa kuna mahusiano, kwa sababu kama ni mahusiano ni ya kirafiki na ya kikazi, sio vitu vingine. Ndio maana ikaitwa Next Level Music, ndio maana hii nyingine ikaitwa WCB. So hakutakuwa kuna aina ya kitu hicho unachokisema wewe. Next Level Music itafanya kazi zake, WCB itafanya kazi zake. Ikitokea wanahitaji kufanya jambo la pamoja, watafanya as a family. Lakini Next Level Music hata ukisema ni tawi la WCB, kuna ubaya gani? Si familia ya WCB? Ni familia ya WCB. Leo Drama TV mnafanya vizuri. Kesho ukifungua channel ama kijana wako ambaye yuko nyuma ya kamera pale akafungua channel na yeye akaita Ndoto TV, tukiita tawi la Drama sio vibaya, ni kijana aliyetoka Drama. Kwa hiyo ni jambo jema sana na ndio tunavyotaka ili jambo liwepo. Kwa hata ukiita ni tawi hakuna jambo baya, ni jambo zuri, lakini ni vitu ambavyo ni tofauti. Sababu management ya Next Level Music sio management ya WCB. Management ya WCB sio management ya Next Level Music. Ni vitu viwili tofauti. Isipokuwa these people, they are just as a family. They are living like a family. Yeah.
Na pia vile vile kitu kingine ambacho tutaka tuzungumzie kuhusiana na Rayvanny pamoja na team na lebo yake. Watu huku mitaani wanaanza kusema kwamba Rayvanny hata succeed kama Harmonize alivyotoka WCB. Hili swala ukiwa kama mtu ambaye umefuatilia au mdau, unafahamu hivi vitu kiundani, unaviona Rayvanny atabuma kama wasanii wengine ambao wamesha kujitoa WCB au atafanya vizuri kama Harmonize?
Nawapa pole sana wanaozungumza hivyo. Wanazungumza kwa sababu hawapo kichwani kwa Rayvanny wakajua mikakati, ama hawapo karibu na Rayvanny wakaelewa mikakati ya Rayvanny ikoje. Lakini I'm telling you, Rayvanny ni mkubwa sana. Sio rahisi sana kuteremka kiasi hicho. He is not God kwamba lazima atapanda, no. Lakini kwa mikakati aliyokuwa nayo na bajeti aliyokuwa nayo hawezi kushuka. Hawezi kushuka. Ana mikakati mikubwa, amejipanga vizuri, management iko vizuri na kila kitu kiko vizuri na bajeti yake ni kubwa. Just imagine mtu anaahirisha private nani ndege ya abiria. Safari ya ndege ya abiria unaahirisha wewe. Unachoma teza. Teza unachoma. Umeona naye anachoma teza. Anachoma nyumba Rayvanny. Alafu unasema huyu mtu atapotea kirahisi rahisi. Anachoma teza. Anachoma nyumba. Ndege ya abiria, wewe unajua gharama ya kuahirisha ndege ya abiria? Na ndio maana wasanii wote wakubwa Afrika hakuna anayetumia ndege ya abiria. Wote wanatumia private jet ambayo ni rahisi, zile ni za kishikaji tu, tajiri fulani anayo anakupa tena na kuwekea na mafuta. Bro, kuahirisha trip ya private jet na nini ndege ya abiria sio jambo jepesi. A lot of millions. Sasa unamchukuliaje huyo mtu alafu unasema atafeli kirahisi rahisi? Nadhani wanaosema hivyo hawajachunguza vizuri ama wanasema tu kwa sababu ya utimu. Lakini I'm telling you, Rayvanny hawezi shuka. Atakuwa mkubwa zaidi ya pale ulipomuona wewe.
Sasa Rayvanny ameanza kuonyesha tabia ambazo hazijawahi kuonekana kipindi akiwa WCB. Kuna video imesambaa, nadhani utakuwa umeiona, kama hujaiona tutakuonyesha. Kuna video bwana imemuonyesha Rayvanny akiwa anapiga masigara au hatujui, lakini ni mioshi mingi, yani kama Harmonize anavyofanya. Hebu tia neno.
Nadhani ile itakuwa ni project ama itakuwa ni jambo ambalo yeye mwenyewe analiandaa. Rayvanny sio mtu wa namna hiyo.
Mioshi tumeiona.
Believe me, kuna jambo. Kuna jambo. Na Rayvanny sio mtu wa mioshi. Kuna jambo.
Watu wanadai kwamba zile tabia ndo ameamua sasa kuzianza kuzireveal baada ya kutoka WCB.
Hapana, Rayvanny havuti bangi, havuti pombe, hanywi pombe, havuti sigara. He's very cool, he's very humble. Ile ni kitu tu ameamua, labda kuna kitu amekifanya. Alafu kumbuka pale alijiziba, hakuonekana uso. What if kama sio yeye?
Sweta Kama kavishwa mtu.
Lile sweta ni la kwake.
Si drama tu.
Na ameposti kabisa, kuna video imeonyesha kwamba ni yeye, ile ni Snapchat ya kwake.
Basi tuseme inawezekana kuna project, lakini Rayvanny sio mtu wa namna hiyo.
Na kwa upande wa pili sasa tukizungumzia issue ya Rayvanny, mbona amemweka msanii mmoja tu pale Next Level, hakuna wengine?
Huwezi kukurupuka kama wewe mwenzenu Mlasigala Bwege alivyokurupuka. Wewe una sign wasanii watano afu unashindwa kuwapeleka mjini. Wote wamezubaa, wamekaa kama mafungu ya nyanya. Taratibu. Hata Diamond hakuwasaini wao kwa haraka na kwa mkupuo hivyo. Aliwapa interview, aliwapa muda kutoka kwa yeye huyo Mlasigala Bwege mpaka kuja kufika kwa Rayvanny almost miaka mitatu minne. Kutoka kwa Rayvanny mpaka kuja kwa nani? Kwa Lava Lava, if I'm not mistaken. Miaka mitatu minne. Kuja Mbosso miaka mitatu minne, kuja Zuchu miaka mitatu minne. Aliwapa interview. Unapowapa wasanii interview, tafsiri ni nini? Unahakikisha huyu kaenda mjini vya kutosha, ameshakuwa kiasi kwamba nenda fanya mambo yako atafanya. Ndio maana unaona Diamond Platinumz amefikia hatua anamkabidhi Mbosso meneja wake na mambo yanaenda. Ni kwa sababu tayari Mbosso ameshakuwa mkubwa. So Rayvanny anataka kuhakikisha Mac Voice anakuwa mkubwa kiasi kwamba haingiliani naye, anamkabidhi meneja wake, wanafanya mambo yao kivyao. Ndio inavyotakiwa. So unasaini wasanii kama nani, unanunua nyanya sokoni. Zile sio nyanya, zile ni project kubwa. Ni project ambazo zinahitaji akili, zinahitaji time kuinvest na kutumia akili namna gani ya kuwapeleka sokoni. Sio nyanya tu unavuna, unakusanya kusanya, unaweka kwenye yale mabox unaenda kuuza. Na ndio maana anafeli na wasanii wake wanafeli.
Na ukizungumzia hizi lebo mbili, tukimzungumzia Diamond bwana, tumeona hivi sasa hivi hapa tumeona Diamond amepanikishwa, watu wanasema kwamba tokea mahusiano ya Harmonize na Kajala kurudi ni moja kati ya couple ambazo zina trend sana. Sasa watu wanasema kama vile Diamond amepanic na yeye pia sasa hivi anaforce sana kuonyesha kwamba kuna mahusiano kati yake na Zuchu. Yaani Zuchu anatumika kama stunt. Unalizungumziaje?
Sasa kama Diamond anaforce, labda anamforcia Zuchu, sio anamforcia yeye. Wewe niambie msanii gani mkubwa na brand kubwa kama Diamond Platinumz ambaye anaingia endorsement kwa deals kubwa kubwa zaidi ya Diamond Platinumz na Rayvanny? Hayupo. Sasa kwa nini yeye atake kupitia, yani Mondi atumie kiki ya Zuchu?
Anasema sasa hivi upepo anao Zuchu.
It doesn't make sense. Yaani mimi nimkuze Zuchu na Zuchu awe na upepo zaidi yangu.
Watu wanasema kwamba Zuchu amekubalika sana hata katika 4 ngoma ambayo Diamond ameshirikiana na Zuchu ndio imefanya vizuri kuliko ngoma nyingine.
Vizuri. Sasa kwa nini Zuchu hizo show za Europe asiende yeye sasa? Kwa nini asiende yeye? Ni hizo ni picha ambazo watu wanajaribu kuzitengeneza kwa ajili ya kujaribu kuanza kumshusha Diamond Platinumz. Lakini huwezi ukaniambia Zuchu ni mkubwa kuliko Diamond Platinumz. Never ever. Never. Sasa akashindwa Alikiba. Unasema Zuchu ni mkubwa kuliko Diamond Platinumz. Kiba akashindwa. Kipenzi cha watu. Kiba ni kipenzi cha watu, unalijua hilo? Kiba ni kipenzi cha watu, kashindwa, akatwetwa pale, akatulia. Zuchu. Zuchu ndo anatumia Diamond Platinumz kwenda mjini. Bila Diamond Zuchu hawezi kwenda.
Na pia vile vile unazungumziaje, labda tugusie issue ya Harmonize kumpa majukumu ya umeneja Kajala?
Mimi wale wameishiwa. Sio mwanamke hana experience na muziki, hana kitu chochote, afu wewe unampa umeneja. Si ndio kuanguka huko? Ndio kuanguka huko, hilo ni anguko hilo. Hilo ni anguko kubwa. Sababu naye niambie experience ya huyo mwanamke unayemtaja alionayo ya kumanage, experience gani? Hana experience. Hana experience, lakini pia hana connection. Kuwa manager sio jambo rahisi sana. Na ndio maana haya michezo midogo midogo hii anayoifanya anaichukulia poa, itakuja kumkosti na atajuta.
Kumalizia malizia, una chochote labda cha kuzungumza kwa mashabiki wa Rayvanny ambao labda walikuwa wana mashabiki wa WCB ambao kama sasa hivi wanataka kumhama Rayvanny kwa namna moja au nyingine?
Hakuna shabiki ambaye ana akili timamu atamhama Rayvanny. Hata asokuwa na akili timamu akijaribu kumhama Rayvanny atarudi mwenyewe kwa sababu ya mziki mzuri na vitu vizuri ambavyo Rayvanny anakwenda kuvifanya. Lakini nataka niwaambie kuna bwana mdogo mmoja sasa hivi kama umemwona anakuja kwa kasi, anaitwa Loni Boy. Yuko na management yake ya Dream Cash. Huyu naye ni mmoja wa wasanii ambao wametokea kunivutia Na binafsi nimeona ni mmoja ya wasanii ambao watakuja kuwa wakubwa sana, na mpaka sasa amekuja kuwa tishio kubwa sana mjini. Na mind you that kwa muda mfupi na udogo aliokuwa nao ameweza kufikisha streaming 1,200,000, streaming ambazo hata wasanii wakubwa zaidi yake hawafikishi. Kwa amenishtua, nimeanza kufuatilia huyu Loni Boy ni nani, nimeanza kufuatilia hawa Dreamcash wanaomsimamia Loni Boy ni kina nani. Lengo ni kutaka kujua wametumia vigezo gani na ni kwa nini huyu bwana mdogo anakuwa kwa kasi kubwa ya kiasi hiki, na nitafuatilia. Nimefuatilia, nimeona amezindua EP yake kwa ukubwa sana, ameimba live band ambayo hakuna mwanamuziki mdogo mdogo anaweza kuimba live band kiasi kile. Nimeshtuka, amenishtua. Nimekutana na bango lake kubwa la Loni Boy pale Science. Nimeshtuka, kwa nini huyu bado bwana mdogo alafu anakuwa na fujo kubwa za namna hii? Lakini pia ana talent kubwa sana. So kwangu mimi Watanzania wampokee huyu Loni Boy. Simpigii kelele, mimi sio chawa wake. Nimependa jitihada za Dreamcash, lakini pia nimependa jitihada za huyu bwana mdogo Loni Boy. Tumpe support, tuhakikishe bwana mdogo anafika mbali, na industry ya Tanzania inahitaji vijana kama hawa ambao wana talent kubwa sana. Kwanza uimbaji wake huwezi ukakompea na wasanii wengi sana. So hongera kwa Dreamcash, hongera sana Loni Boy, keep it up. Mr. Pimbi is there. Mimi nipo kwa ajili ya wanamuziki wanaofanya muziki mzuri, sio kwa mwanamuziki tu. Nipo kwa ajili ya wanamuziki wanaofanya muziki mzuri. So I promise nitamsupport Loni Boy and I will make sure Loni Boy anapata collab ya RAYVANNY, anapata collab kutoka kwa Mac Voice ili na yeye awe next, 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 next. Thank you very much.
Bwana, asante sana.
Poa poa.